Mzima, timu nzima kutoka Mwasu Awards, Mwasu Entertainment wako hapa ndani kuweza kupiga story na sisi. Mimi naitwa Steven Jones, SJM Katoliki. Heshima za kutosha kwa unaendelea kusikiliza Voice FM Radio kupitia radio mtandao, MyTune na MyTune In Radio Ghana ZFM kwa kuandika Voice FM Radio popote ulipo duniani unatusikiliza huko, lakini kwa msikilizaji wa 90.1 frequency moja tu tunakuwa tunakwenda sawa kabisa. So tayari wako hapa ndani bila kupoteza muda na wakati. Na before tujapiga nao story, kazi kadhaa umeweza kuzisikiliza, kazi ya kwake DC Dominator pamoja na Obi Mjuzi, lakini pia kazi nyingine inaitwa Mwambie umesikiliza, wa J yuko ndani, Obi Mjuzi yuko ndani, lakini Lugombo pia yuko ndani na vitu kama zile pale. Inakuwaje wakuu?
Salama tu.
Mambo
Shwari.
Fresh baba.
shwari kabisa.
Jumamosi leo.
Ndio.
Mambo yanakwendaje kwanza?
Salama.
Mambo mazuri kabisa.
Yeah, sogea microphone kabisa, yani isogelee kama mimi hivi, ivute kabisa nikiwezekana. Yes, kwanza kwa kwanza tayari CEO upo hapa, Mwasu, na sio mbaya kama utafanya intro kwa wengine
Yes.
Ufahari wa nyumba, kwanza itumie vifaa bora katika ujenzi, na pili ipendezeshe na
ambao watu wafahamu ambao tuko nao hapa ndani pia. Karibu.
Asante sana.
mapambo ya kuvutia.
Naitwa Nicholas Benedicto ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwasu Entertainment.
Kutana na Kibi.
Yep.
Lakini siku ya leo nimeambatana na viongozi wenzangu ambao pembeni yangu hapa yupo mwenyekiti wa Mwasu Entertainment katika kuelekea usiku wa tuzo, lakini pia nipo na
Okay. Yeah. Katibu.
katibu mtendaji wa Mwasu Entertainment, lakini pia tupo na mhasibu wa Mwasu Entertainment.
Yeah. Okay.
Yes.
Kwa timu nzima iko hapa tuko nayo. Okay, tutamsikiza kila mmoja kwa nafasi yake, lakini kwa kwanza tuanze naye mwenyewe kwanza.
Yes.
Mwasu, huu hapa bila shaka ni msimu wa tatu bila shaka. Watu watamani kufahamu kwanza changes zimekuwaje tulipoanza mpaka hapa tulipofika, vitu gani vipya vimeongezeka, vitu gani ambavyo tumeviondoa na vitu vingine.
Yes. Yes.
Share na sisi experience imekuwaje katika uandaji wa tuzo hizi.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kufanikisha hili jambo, lakini kipekee kabisa toka tulipoanza tumebadilisha mambo mengi sana.
Yeah. Yeah.
Toka msimu uliopita katika namna upigaji wa kura, na saizi upigaji wa kura ulikuwa kila kipengele na linki yake, kwa sababu pia tuna IT hapa hapa pia.
Ndio.
Tumebadilisha vitu vingi sana, lakini pia na mwaka huu kuna vitu ambavyo tumevibadilisha.
Yeah.
Mwaka jana usiku wa tuzo tulikuwa tuna nominees anatangazwa pale kwa kufungua bahasha, lakini kwa mwaka huu mambo yatakuwa tofauti kidogo, matokeo yatawekwa wazi.
Ndio. Yeah.
Wazi, atakuja kuzungumzia kwa kirefu sana hivyo.
Yeah.
Lakini pia kwa mwaka huu pia tunaona kadri siku zinavyozidi kwenda sponsor wanaongezeka, na wengine wanapungua hivyo, lakini tunaenda ili tunajitahidi vizuri.
Wanaongezeka. Yeah. Okay, sawa sawa.
Yes.
Umetuambia pia experience ambavyo imekuwa na kama mfumo umekuwa hivyo, ina maana tunaendelea kuboresha kila uchwao. Tumani sasa kufahamu pia nje ya yote ambayo pia umekuwa unayafanya, kusudi la Mwasu Awards ni lipi haswa?
Yes.
Inawezekana kuna mtu kwa mara ya kwanza anasikiza kitu kama hiki.
Kwa kutokana na Mwasu Awards, kwa sababu inadili na mambo mengi, lakini kwenye masuala ya entertainment na vitu vingine, kila mwaka tunafanya tuzo, tunatoa tuzo kwa sababu tunaangalia Sumbawanga ya leo au Rukwa ya leo sio Rukwa ya zamani.
Ndio. Yeah. Okay.
Saizi kuna mwingiliano mkubwa. Rukwa ambayo ilikuwa ukitoka Mbeya unakuja huku ilikuwa ni vumbi, lakini kuna watu wapo ndani ya mkoa huu wamepambana.
Yeah.
Umeona viongozi na watu wengine ambao wako nje ya serikali, kwa sababu maendeleo hayaletwi na serikali peke yake.
Ndio.
Tunaangalia barabara zinapitika, hospitali zinafanya hivyo.
Ndio.
Umeona hizo zote ni kodi za wananchi na zinaenda serikalini, serikali inaleta maendeleo.
Ndio.
Hivyo basi tunaona hawa watu wanaofanya hivyo, sisi lazima pia tujipongeze.
Yeah.
Tukifika wakati wa kujipongeza hivyo ndo tunasema bwana, hawa ni kweli wanastahili heshima yao.
Ndio. Okay.
Ndo kitu ambacho kipo hivyo.
Okay, sawa sawa. Turejee pia katika issue nzima pia ya namna ambavyo mmekuwa mnakusanya wale watu ambao wanakuwa ni nominees.
Yes.
Mmekuwa mnawapata vipi? Kwa maana ya kwamba wamekuwa wanajipendekeza wenyewe ama mnawapendekeza ama inakuwaje utaratibu hapo?
Ni kweli mwaka jana tulipokea tuli suggest, lakini kwa mwaka huu watu wote ambao wapo kwenye vipengele ni chaguo la wadau, la wananchi ndo wamependekeza.
Ndio. Okay.
Hawa ndio wanaostahili kuwepo kwa mwaka huu kwa sababu wameona uboresho.
Okay.
Hata pale ambao tulikuwa tunataka katika vipengele tunasema wana labda tunataka Zile best saluni, nani best, yani saluni za kiume.
Yeah.
Watu wakatoa maoni yao bwana, wakazitaja zile saluni.
Ndio.
Inamaanisha kila mmoja tukaweka namba ambazo watu walikuwa wanatuma maoni kwa njia ya WhatsApp, lakini kwa njia ya kawaida katika jumbe za kawaida.
Ndio. Okay. Sounds good. Sawa sawa.
Yes.
Ugumu uko vipi katika utayarishaji wa tuzo hizi?
Ugumu kwanza Rukwa tunapambana, umeona bado watu hawajajua umuhimu wa haya mambo.
Ndio.
Umeona Rukwa tunapenda, tunaangalia sisi tunavyopambana support.
Ndio.
Support inakuwa ni ngumu. Mtu anaona bora cha Dar es Salaam kuliko cha Rukwa, kwa sababu hata si katika tafiti zetu watu waliotuzidi katika mikoa yote katika tuzo labda Dar es Salaam, na Dar es Salaam wametuzidi kwa sababu wanapewa support.
Ndio. Yeah. Okay.
Lakini vitu vingine vyote si tuko timamu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa bwana. Najua upo na uongozi hapa mwingi, upo wa kutosha.
Yes.
Mr. Daniel Senga, ni aje brother?
Safi, mambo vipi?
Umekuwa kimya kidogo ukimsikiliza CEO akizungumzia swala zima la Mwasu Awards. Tamani kufahamu nafasi yako pale kwa mtu ambaye pia ndo anafungua redio, lakini pia utueleze kwa ufupi experience imekuwaje kufanya kazi na Mwasu.
Ya, kwanza mimi katika nafasi yangu ndani ya Mwasu,
Yeah, sogea mic kabisa. Yeah.
mimi ndiye katibu mtendaji wa Mwasu Entertainment, na kama ulivyosema hapo awali na nilikuwa namsikia hapa CEO vizuri kabisa, ni kwamba alichokizungumza kiko sahihi, na sisi kwa mwaka huu utakumbuka ni mwaka wa tatu kutoa tuzo hizi ndani ya mkoa wa Rukwa, na kama alivyosema lengo la Mwasu Entertainment ndani ya mkoa wa Rukwa ni kuwainua wale watu ambao wanafanya vizuri katika utendaji wao, iwe kazi, iwe sanaa na mambo mengine yote ambayo yanainua jamii.
Ndio. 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 Yeah. Okay.
Kwa hiyo Mwasu Entertainment kwa namna moja ama nyingine shughuli zake kubwa kama taasisi ni hizo, kuwainua wale vijana ambao wanafanya vizuri, lakini viongozi ambao wamejaribu kufanya vizuri katika mkoa, katika nje ya mkoa pia na wengineo.
Yeah.
Basi Mwasu Entertainment kazi yake kuu ni hiyo, kuwaonyesha sapoti ya kwamba kuna jamii ambayo inawaona kulingana vifanya ndani ya mkoa wa Rukwa ili kuleta maendeleo ya mkoa wa Rukwa.
Yeah. Oh yeah. Dani, wewe ni moja kati ya mtu ambaye unapenda sana entertainment na unaishi pia katika burudani. Tumekuwa tukikaa somewhere unakuwa unanipa details za ngoma za zamani na vitu kama hivyo hapo. Nini unatamani kuona kikibadilika kwa wanaburudani au wana nyanda za juu kusini mwa Tanzania? Una wish kikitokea hicho kitu, huenda tunaweza tukapiga hatua pia nyingine kubwa zaidi ya kimaendeleo nje ya tuzo hizi ambazo pia zimeanzishwa.
Ya, mbali na tuzo hizi kuanzishwa, mimi napenda sana kuwaona watu wanapenda vya kwao.
Yeah. Okay.
Unajua hata unapokuwa unasikiliza maeneo mengine walianza kama sisi.
Ndio.
Sasa ili sisi tuweze kufanana na wale ambao wao wanawatamani, ni lazima kuhakikisha tunapenda vya kwetu.
Okay.
Utaona katika hata kuwatafuta wasanii, baadhi ya wasanii wanakuwa waoga, wanashindwa kutoa vipaji vyao. Ukimwambia wewe utashiriki katika kategori fulani, akiona pale kuna jina fulani, yani yeye anaogopa.
Yeah. Ndio.
Sasa ukumbuke hata hawa ambao tunawaita wasanii wakubwa, watu maarufu, watu fulani, viongozi, hawakuwa wanajificha, ina maana walikuwa wanaonekana na mpaka wakaja kufikia kwenye hatua ambao wako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi niwaombe vijana, wasanii, watu wote, yani watu wote wanaofanya shughuli zozote zile, usijifiche, jitokeze.
Mm. Yeah, jitokeze.
Hakuna biashara au hakuna kitu chochote ambacho unaweza kukifanya peke yako ndani kikatoka nje ya watu.
Yeah. Kabisa.
Bila wewe kujitangaza hakitaweza kuonekana. Yeah.
Sawa sawa bana. Huyu hapo ni Daniel Senga unamsikiliza. Bado tuko na timu nzima kutoka Mwasu Awards. Namuona pia mtu wa IT yuko hapa, Obi Mjuzi. Nadhani ndio time nzuri pia naye kupiga naye story. Huyu ndio mtu ambaye alikuwa anasimamia mchongo mzima wote wa nini, wa masuala mazima upigaji kura na mfumo mzima. By the way, atashare na sisi mawili matatu ambayo yako hapa ndani. Kama unaanza fungua redio yako, hii hapa ni exclusive interview kutoka hapa hapa 90.1 Voice FM. Tuko na watu kutoka Mwasu Awards. Siku ya kesho ndo mwisho ambapo tutakuwa ndo tukio zima la Tuzo Awards. Inakuwaje Obi? Mtu makini, upendo.
Tuongoze brother, upendo tuongoze.
Oh yeah.
Mambo vipi?
Fresh kabisa bana. Kwanza kwa mtu ambaye anakusikiliza leo ni baraka sana kupiga story na wewe, na watu watamani kufahamu kwanza watunza misingi, watu makini kuingia kusupport hapa issue. Ilikuwa vipi brother?
Kwa majina naitwa Obeid Theophil Cassian, wengi wananifahamu kama Obi Mjuzi, mtu makini, mwalimu, mchumi, filosofa, lakini pia ni mdau wa sanaa.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Yeah.
Kushirikiana kwenye mambo ya tuzo, specifically katika hii issue ya Mwasu Awards 2025, Ni sehemu ya maisha yetu, kwa sababu sisi katika utamaduni wetu wa hip hop tunaamini katika umoja, ni moja ya nguzo kubwa sana.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Mwasu alipokuja kuwa consult watu makini ilikuwa ni rahisi tu. Tukasikiliza anataka tufanye nini na sisi tukafanya vile kinachotakiwa kufanyika. Kwa hiyo kikubwa sana ni upendo, kuendelea kupush sanaa yetu iendelee mbele, ndio iliyotusukuma sisi kuungana na Mwasu.
Okay, sawa sawa. Wewe ndo mtu ambaye ulikuwa unasimamia zoezi zima la mfumo ule na nini. Kwanza hongera watu, mfumo wa mwaka huu kidogo umekuwa tofauti na mwaka jana. Natamani kufahamu pia ili kuchukua muda gani kufanya kila kitu kwenda sawa na pasipo mapungufu mengi sana ambayo yamekuwa yakijitokeza huko nyuma, tumeona mme replace kwa kiasi kikubwa. Ilikuwaje bro?
Kifupi ni kwamba tuzo zina miaka mitatu sasa. Kila mwaka kulikuwa na utaratibu wake wa kupiga kura, lakini kila mwaka kuna mafanikio na zile changamoto.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya sisi, tuliangalia changamoto, watu walikuwa wanataka nini kibadilike katika mfumo, na pia kuwatengenezea watu urahisi, kwa sababu kazi ya teknolojia ni kutengeneza urahisi katika zoezi la upigaji kura.
Yeah. Urahisi. Kura, yeah.
Kwa hiyo nafikiri sisi tulianza kwanza kudili na zile changamoto ambazo watu walizizungumza. Mfano, moja ya changamoto ambayo ilikuwa mwaka jana, watu walikuwa wanalalamika upigaji kura ulikuwa ni mgumu, kwa maana ya kwamba hatua zilikuwa ndefu sana mpaka mtu kufikia hatua ya kupiga kura.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mwaka huu tukajitahidi kubadilisha hilo, na nafikiri ambao wamecheza na zile link wameona.
Ndio.
Lakini mabadiliko mengine ambayo mwaka jana alikuwa akizungumzwa, alisema ilikuwa inamlazimisha mtu apigie kura watu zaidi labda watano wa sita katika ile form moja ili na yeye aweze kujipigia kura.
Okay.
Kwa mwaka huu tukabadilisha pia, tukasema sasa kila category itakuwa na linki yake. Kwa hiyo ukiingia kwenye linki yako unaweza kujipigia kura mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni kwa ufupi, lakini kwa ukubwa zaidi ni kwamba tayari tulikuwa na idea ya kitu ambacho kinatakiwa kufanyika.
Yeah.
Kwa hiyo maandalizi yalianza hata kabla hatujatangaziwa kwamba kuna Mwasu Awards.
Okay, mapema kabisa.
Tulianza almost miezi mitatu nyuma tunaandaa ule mfumo wa upigaji kura.
Okay.
Kwa hiyo niseme ni almost miezi mitatu, lakini support kubwa ni kwa wale waliotengeneza mifumo ya mwanzo, yani season 1 na season 2.
Oh yeah. Yeah.
Tulipita katika njia zao tukaboresha. Nafikiri iko hivyo.
Iko hivyo.
Naam.
Sawa sawa bwana. Mpaka sasa hivi naona mfumo jana ndio ulikuwa mwisho kupiga kura.
Naam.
By the way, mpaka sasa hivi labda tayari tumeshapata ile cream nzima. Je, hakuna changamoto yoyote na nini ambacho tunatuhakikishia mtu kama wa IT kufikia siku ya kesho?
Nafikiri kitu kikubwa tunachoweza kuhakikishia ni mabadiliko ambayo watu wanayatarajia.
Yeah. Yeah.
Amesema hapa katibu kwamba mkoa wetu bado unakuwa.
Yeah, of course.
Tunajifunza kutoka mikoa mingine. Na Mwasu alifanya busara kuwaita wadau wa sanaa na wasanii waweze kutoa maoni yao, wanataka wao iweje, yani siku ya tuzo ni kitu gani ambacho wanafikiri kikiwepo kita clear zile doubt kwamba mimi sijashindwa kihalali au sijashinda katika namna fulani ambayo sio halali. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tulicheza na mawazo ya watu.
Oh yeah.
Kitu cha kuhakikishia tu ni kwamba kwenye hii kitu tuko very serious, na linapokuja swala la kusimamia ukweli, mimi nafikiri wengi wanaonifahamu huwa niko hivi.
Yeah. Yeah, of course uko hivyo.
Mimi huwa sina kona kona nyingi sana.
Yeah.
Mpaka sasa kwenye issue ya upigaji kura zoezi limeenda vizuri sana.
Ndio.
Hatuna changamoto yoyote.
Ndio.
Changamoto ndogo zilizojitokeza tulizisolve kwa wakati. Kwa hiyo mpaka sasa jana usiku saa 6 tulifunga mfumo kwa ajili ya kuanza kufanya analysis ya matokeo.
Yeah.
Na uzuri hakuna mtu anayefanya analysis, ni mfumo wenyewe unaweza kufanya analysis wenyewe. Kwa hiyo matokeo yatakayotoka, hakuna matokeo yaliyotengenezwa na mtu hata moja.
Okay. Okay, hajapangwa.
Yani hatuna matokeo ya kupanga. Na kwa kukuthibitishia hilo bwana SD ni kwamba hata hao wadau unaona niko nao hapa kamati nzima, kwa sababu si tumekuja wachache lakini timu ni kubwa.
Okay. Yeah. Yeah. Ni kubwa.
Katika timu nzima hakuna hata mtu mmoja anayejua matokeo ya mtu yoyote.
Du.
Lakini pia hakuna hata mtu mmoja anayejua nini kinaendelea kwenye mchakato wa uchakataji wa matokeo.
I say, noma sana.
Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza, nilikuwa najaribu kudeal na ethics zetu sisi watu wa IT.
Yeah.
Unapopewa swala la kufanya security au kufanya mambo yanayoendana na vitu vya design hiyo, usiri ni kitu cha kwanza kikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba hatuna upendeleo, lakini pia hakutakuwa na lawama ambayo itakuwa imesababishwa na sisi. Labda lawama uzitafute wewe, kwa maana ya kwamba wewe kama mshiriki ulishindwa kuhamasisha watu kupiga kura na vitu vinavyofanana na hivyo.
Yeah. Ndio. Okay.
Sambamba na hilo pia, katika kuboresha kile kilichofanyika mwaka jana, mwaka huu wadau walipendekeza kwamba wanatamani kuona matokeo yakiwa yanatoka pale, tuwaoneshe watu kwamba kura zilipigwa 600, fulani amepata kura ngapi, na itakuwa ikidisplay kila mtu akiona, sio kwamba tutakuwa tunayasoma, hapana.
Ndio. Ndio. Kwa uwazi kabisa. I say safi sana.
Kwa hiyo mfumo umetengenezwa katika namna ambayo iko iko sawa.
Yeah.
Na kama bado watu watakuwa na doubt kwa kile ambacho tutakifanya, bado pia unaweza ukaja Watu Makini Technologies pale ofisini kwetu.
Mm. Ndio. Mm.
Tutakuonyesha kabisa aliyekupigia kura ni huyu, kura ilipigwa tarehe fulani na fulani hakukupigia, fulani alipiga kura zaidi ya moja na vitu vya design hiyo.
Ni huyu huyu. Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo
Na mpaka aina ya simu.
Hadi haina simu pia.
hata ukitaka tukuambie kwamba simu gani ilitumika kupiga kura na ilikuwa wapi, tutakuonesha.
Yeah. Yeah. Eh.
Kwa hiyo kila kitu kiko wazi na kiukweli kabisa hata kama mapungufu yatakuwepo, tutayachukua kama changamoto kwa season inayofuata, lakini tunaamini yatakuwa ni machache sana.
Kila kitu kinakuwa iko wazi. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Yatakuwa ni machache sana. Nilikuwa pia nasikia story kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ukipiga kura zaidi ya mara mbili hiyo kura yako inafutika. Wengine wanasema hivi. Naomba hiyo iweke pia clear. Hapo utaratibu ulikuwa unakuwa vipi? Maana kuna watu kwa kila siku kila baada ya dakika 5 wanapiga kura. Hizo kura zinatambulika kama iko vipi kwa mtu asiyefahamu?
Okay.
Mm.
Issue kwenye mfumo wetu tulikuwa na option mbili.
Okay.
Option ya kwanza ilikuwa ile iliyotumika mwaka jana. Mwaka jana tulitumia system ambayo ilikuwa inamwezesha mtu kupiga kura moja tu kwa siku.
Mm. Okay.
Sasa kabla ya kupiga kura mtu alikuwa anatakiwa afanye total registration, aweze kujisajili. Kwa maana ya kwamba aingize namba ya simu, aingize email, aingize majina yake na taarifa nyingine zinazofanana na hizo.
Mm. Ndio.
Ili atakapopiga kura mara moja, mfumo utakuwa unaweza kudetect hii simu iliyotumika kupiga kura leo imeshapiga kura na hazuiliwi kupigwa tena.
Mm. Mm.
Sasa changamoto tuliyoipata mwaka jana ni kwamba watu walikuwa wanashindwa kufuata ule utaratibu wa kujisajili.
Okay.
Kama unavyojua teknolojia bado ni jambo jipya kwetu sisi wa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo linapokuja swala la kumwambia mtu aanze ajisajili mpaka process ya kujisajili ikamilike kwa hatua zile, tulikuwa na hatua kama 8 mwaka jana.
Okay.
Tukasema sasa mwaka huu, kwa sababu lawama mwaka jana ilikuwa watu wanashindwa kupiga kura, au wewe mshiriki unamtumia linki mtu wako wa karibu akusaidia kupiga kura, anakwambia haiwezekani kupiga kura kwa sababu nikiingia naambiwa niingize email, sijui nijisajili, nifanye vitu vya design hiyo.
Mm. Eh. Mm. Ndio.
Mwaka huu tukazifuta zile zote, zile hatua zote tukaziondoa, lakini tukaacha hatua mbili muhimu.
Mm.
Unatumiwa link inakupeleka moja kwa moja kwenye page ya upigaji kura.
Mhm.
Unabonyeza, afu baadaye unabonyeza wasilisha kwa Kiswahili au submit kwa Kiingereza, si ndio?
Ndio. Submit. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni katika urahisi huo. Lakini sasa
Mm.
moja ya kitu ambacho tulikizungumza, tulisema utaratibu wa mwaka jana ambao hujabadilika ni kura itapigwa moja kwa siku.
Moja kwa siku. Mm.
Watu wakasema, je, kwa mfano mtu akipiga zaidi ya moja nini kinatokea?
Ndio.
Kwenye mambo yetu ya teknolojia haya, huwa kila mfumo unaotengenezwa unatengenezewa kitu kinaitwa backup.
Mm. Okay.
Kwa maana ya kwamba ikitokea imetokea emergency yoyote au tatizo lolote, mfumo huo unaweza kujiprotect au kujilinda, lakini pia kuweza kuzuia zile taarifa zilizopo zisipotee.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Sasa katika upigaji wa kura, mtu akipiga zaidi ya mara moja, mfumo tulikuwa tumeutengenezea system au tumeutengenezea command ambayo ilikuwa ina uwezo wa kufuta kura za nyuma zile zilizopigwa kwa, yani maana yake tulikuwa tunaifanya ile ni kama penalty.
Ndio. Mm. Okay.
Umepiga kura zaidi ya mara 5 na sisi tumesema upige mara moja, kwa maana yake penalty yake ni kwamba zile kura zitafutika.
Mara moja. Okay. Oh yeah.
Lakini mfumo pia una system ya kubackup. Kwa kama mtu atakuwa na changamoto hiyo pia tunamuonesha tu, kwa sababu kila kitu kiko wazi, hamna kitu cha siri hata kimoja.
Okay. Mm. Oh yeah. Bana, unaendelea kumsikiliza hapo ni Obi Mjuzi, mtu makini ambaye ndio mtu wa IT ambaye alikuwa anasimamia mchongo mzima wa zoezi zima la mfumo wa upigaji kura na kila kitu kinachohusiana masuala mazima ya hayo hapo yanahusiana na masuala mazima ya upigaji kura na vitu vingine vingi. Bado niko na watu kibao hapa ndani ambao watazungumza kila mmoja kwa nafasi yake, na hii ni kuelekea usiku wa Mwasu Award siku ya kesho. Utaambiwa kiingilio ni shilingi ngapi, kutakuwa na pakeji gani na vitu vingine vingi. Kubwa endelea kumakinika na 90.1. Tunavuta pumzi, tukirejea hapa mastori mob yanakuwa yanaendelea. Hapa ni 90.1 Vos FM Radio.